Sead Ramovic, eneo ambalo kwa kweli mimi amenivutia sana ni kuanzia mchezo aliocheza dhidi ya Prisons. Ule mchezo sidhani kama imetokea hivi karibuni kwa timu ya hivi vilabu viwili hasa Young Africans pamoja na Simba Sports Club kuwa na wachezaji nane wazao wameanza kwenye kikosi cha kwanza. Regardless unaweza ukasema namna ambavyo aliwapanga kuweka wachezaji watatu pekee ambapo alikuwa Dube, Aucho pamoja na Aziz Ki ndo aliweza kucheza kwenye kuanza kwenye kikosi cha kwanza ambao ni wachezaji wa kigeni, lakini wengine wote wakiwa ni wachezaji wazawa, na amekuwa akitumia wachezaji wazawa. Ukitazama Kibwana, it's like amewini eneo lile, lakini amekuwa akimpa nafasi ya kuingia mchezaji kama Farid Musa Maliki ambaye hatujamuona kwa muda mrefu, lakini the same applies, unaona nyakati nyingine hata na Dennis Nkane kuna mechi ambayo ameingia kucheza. Kwa hiyo amekuwa akifanya rotation na kujaribu kuhakikisha kwamba kila mchezaji anapata nafasi ya kucheza. Shehan Hamisi pia ameendelea kukuza kiwango chake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kidogo kimekuwa kikinivutia kutoka kwa Sead Ramovic, pamoja na kwamba kuna wachezaji tayari wamesharejea, lakini bado ni mmoja mmoja, sio kwamba wanaingia moja kwa moja. Tazama hata namna ambavyo alikuja Boka kuingia kwenye kikosi, yani haikuwa direct. Kwa hiyo kuna namna ambavyo vijana hawa wanaocheza wa ndani wanaocheza pale Young Africans wanakuwa na imani ya kwamba sisi nafasi ya kucheza ndani ya hiki kikosi tunayo.